Kama desturi, wanapofika shuleni humo, wanafunzi hawa pamoja na kocha wao hufululiza hadi kwenye mto huu kufanya mazoezi ya kuogelea kabla ya kuelekea darasani. Mchezo huu umeipa shule hii sifa kutokana na weledi wao wa kuogelea baada ya kushiriki mashindano katika vitengo mbalimbali na kufuzu. Kati ya wanafunzi hawa ni Snyder Atianzala, mwanafunzi wa kidato cha pili na mwenye umri wa miaka 16. Anasema yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kuogelea katika familia yao. Kama wasichana wengine eneo hili, anasema alijifunza kuogelea na wasichana wengine walipokuwa wakienda kuteka maji na kutema kuni kando mwa mto Yala. Anasema alifahamu kuogelea vyema akiwa na umri wa miaka 8. Snyder alifuzu kwa nafasi ya pili kwenda kiwango cha kitaifa mwaka jana, ila alikosa kwenda mashindano hayo kwa kukosa sare maalum ya kuogelea. Shivonje, ambaye pia ni mwanafunzi katika shule hii, anasema ilimbidi kujua kuogelea kama wanarika wake wakilazimika kuogelea kuwaokoa ng'ombe waliokuwa wakiingia mtoni walipokuwa malishoni.
Unafika hapo kaa umekuja saa 12, inabidi unangojea we mnyama anasonga, ndio unapita unaenda shuleni.
Wanafunzi hawa hulazimika kuvua sare za shule na kuogelea hadi ng'ambo ya pili kila siku wanapoelekea shuleni ili kufika kwa wakati unaofaa, daraja likisemekana kuwa mbali na ufuo.
Hakuna siku ambayo nguo sijaienda kwa maji, tunatumianga pesa ba.
Hata hivyo, kinyume na mto huu unavyofahamika na wengi kama sehemu ya kujitoa uhai kwa walio na matatizo ya kibinafsi na pia sehemu ya kumwaga taka, wanafunzi hawa wanaotumia mto huu kunoa makali yao ya uogeleaji.
Tumekuwa tukienda nationals. Tulikuwa Mombasa na vijana wawili, baada ya kuwa na vijana wanane katika regionals. Tulikuwa Nakuru na vijana wengine watatu. Mwaka wa 2016 tulikuwa Kamusinga na vijana wawili, na mwaka jana tulikuwa na vijana watatu kule Nairobi Aga Khan.
I believe if a swimming pool can be located around this area, it can help nurture that talent among our youth.
Japokuwa shule hii ya upili ya Kwirenyi haina sehemu maalum na sare za kuogelea, imeibuka kuwa mabingwa miaka 4 mtawalia katika kiwango cha mkoa na kukabiliana na mababe katika kitengo cha kitaifa. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.